Sasa bwana, huyu kijana alipata nafasi ya kushiriki kwenye kipindi cha 5 Select ambacho kinarushwa kupitia East Africa TV.
Mm. Yeah.
Kijana bwana, kwenye mahojiano pale yeye akasema kwamba amewahi kuzikwa siku mbili ardhini. Chanzo cha kufanya hivyo alikuwa anautaka umaarufu. Binafsi ndo kwanza nimemwona kwenye nanili. Sijui hata anafanya shughuli gani. Sasa tumsikilize hapa kwa uzuri tu, ilikuwaje kuwaje mpaka akaenda akazikwa siku mbili na yuko hai.
Jamani.
Na kwenye futi 6 alizikwa huyu.
Hatari hatari.
Au
Jamani, au shingo libaki.
Hebu tumsikilize.
Ngoja tumsikilize hapa. Si mzuri mwenyewe anazungumza.
Yeah, kwa kweli.
Ngoja tumsikilize.
Mimi bro, nishe kuzikwa ujue.
Anyone, okay? Shakuzikwa.
Nishe kuzikwa nitakuwa siku mbili. Sema la, hii ni story ambayo kwa sababu kwa
Yaani ulizikwaje na tunakuona hapa? Sijakuelewa yani, au mambo ya ndumba hivi.
brother, la, hii ni story ndefu lakini siwezi amini mtu mimi.
Weka mic hapa karibu tu.
Siwezi amini mtu, yani siwezi amini mtu katika maisha yangu.
Dakika 3 hizi tunakupa wewe. Ilikuwaje?
So hiyo sisi vijana kazi hapa na pale kwamba ili utoboe lazima uingie huku. Mimi nilikuwa na session moja hapo sasa studio. Hapa basi Sinza, ni hapo Sinza hapo. Umeona kwe? Iliyo kama mtu fulani. Sasa ndio sehemu fulani. Kasema basi kwa unyama haina shida, ilikuwa ni 22 I think tu kama iko.
Yeah.
Nikamforce jamani, nikamfuata, akaniambia bana, ili utoboe twende tukafanye michezo fulani hivi.
Oh yeah.
Bro, nilizikwa.
For real, for real. Kivuli ulizikwa wewe au kivuli?
Bro, nilizikwa mimi kama mimi. Just true story bro. So bwana nani hii ni true.
Yaani uliingia kwenye sanduku kwenye kaburi ukafukiwa?
Yaani kupo so kwa mfano so marafiki zangu wanangu ndio kunitoa kwenye hii story. Japo kwa nikataza kwa sababu nikupiga kwa juu maarufu haraka haraka. Umenielewa? Kwa hiyo bwana huyu anaweza kutengeneza hivi. Uwe kiachia nyimbo naenda tu.
Ukapata umaarufu.
Sasa unajua tamaa za sisi vijana, ukisikia shamsaidia labda mtu kama labda Mondi au Harmonize, kiboko.
Nimemuelewa.
Sasa kama kikaenda mimi nani nikatae. Kwa hiyo tukaenda tukapelekwa Iringa kwa mwanangu huko.
Mganga huyo.
Hiyo ni story ndefu bro, serious. Mbona hii shata nani na isha ili hata mwezi ilitoka kesho.
Ni engineer huyo alikuwa akuzika. Kwa hiyo ngoja kwanza.
Yaani iko hivi.
To get a point good. Ulizikwa kabisa.
Yaani iko hivi. Yaani hiyo story nashindwa kusummarize kwa sababu ni story ndefu.
Mimi nimemuelewa.
Yaani nilikopo tuko studio tunafanya kwa rekodi ngoma fulani ambayo ishapotea. Kwa hiyo jamaa kaja akasemaje, ili nyie madogli mtoboe. Inabidi kuna plan B mfanye ili bado muweze kutusua. Nikasema isiwe kesi. Nikamsikiza yule jamaa baadaye kabidi nifuate mwenyewe sasa ni. Akasema huyu kipindi nimekuja dasi elewi. Kama bwana baraza mimi hivi na hivi na hivi. Akasema basi mimi nakupa namba. Huyo mtu utaonana naye. Jamaa kuja kumpigia baadaye akaniambia tukutane hapo Sinza kwa Remi pale kwa sababu kuna simu ya msosi pale. Akaambia dogo kama kiasi fulani kabisa niende nikabe mbuzi wa bibi yangu ng'ombe huko nikauze. Mbuzi, ng'ombe, kuku wote nipate kama laki ngapi hivi kwenda milioni hivi.
Oh yeah.
Nikaje jamani nikampa, tukaenda Iringa katikati ya msitu. Tukaambiwa inabidi ufukiwe ndani siku hizi siku mbili.
Okay.
Sasa mimi nilipofikiwa pale wanangu walikuwa nakataa na wanangu wa sasa ni soja inaitwa Ali Ngoma. Sasa nilipofikiwa kule mzee, jamaa ilikuwa ni usiku night.
Okay.
Wanakuja kumpigia simu jamaa, jamaa pokei. Usiku tunaenda kama I think nilichoma sindano.
Upo ndani huyo.
I think kama lizima.
Okay.
Wanadai kwamba nilizimia kabisa kwa sina nguvu. Kwa hiyo nikafukiwa. Kwa hiyo jamaa mfano jamaa patikaniki ambaye nitakuja jifukiwa labda Jumapili usiku. Siku ile ile ambayo ni siku Ijumaa ile usiku, Jumamosi ile asubuhi ile. Wakaja washikaji bwana tumfukue tu mwana. Kwa hiyo ile ndo wakanikimbiza hospitalini chap chap. Kwa hiyo ndio mpigie bi mkubwa simu aje. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu bro siamini mtu, leo kisa tumekutana mjini, siamini mtu.
Ongeza bando.
Amini mtu, amini mganga.
Mmemsikia?
Si angekuwa specific.
Amini mtu yoyote yani kwa aliyoyapitia.
Amini mtu yeyote yeyote, kwa sababu hapo alianza ku
Kwa sababu hizo story alizisikia kwa watu. Ili uwe maarufu, yani ukitoa tu wimbo wako ni chape, yani ni ngoma imekubali, yani unapata ma attention, ma interview, yani watu wanakujua, afu vitu vinakubali, vitu vinakubali. Kosa alipopata ile mashauri akasema huyu kwani mwamba yuko wapi chap nimfuate. Akamfuata huyo mshikaji hapo Sinza mzee. Hiyo Sinza anazungumzia msikilizaji ni hapa Dar es Salaam.
Bwana,
Akaenda zake hapo Sinza kwa Remi mzee, akapewa ma direction, akaona ise hayo mamilioni, akarudi zake akaenda kwa bibi yake akauza mambuzi, makuku, akapata hiyo majala.
mambo mengi.
Alipopata hayo majala si ndo akarudi zake akaenda zao kwa Iringa msituni. Sasa kufika kwa Iringa msituni huko na washikaji zake pale ndo akazikwa, na ilibidi sijui ni azikwe siku 5 mzee. Ila siku 2 na maana asingeenda na washikaji mwamba angedanja.
Angefia huko.
Angepotelea huko huko.
Wallahi.
Sasa huyu ni mmoja kati ya kijana ambaye amekuja kusimulia.
Wangapi hawajasimulia?
Yamkini ambaye labda ni tunamuona. Wangapi vijana ambao wamepotea huko?
Wamepotelea labda huko huko. Kwa sababu wao ukazikwe angaliai.
Hatuwaoni.
Hivi nyinyi unajua, ngoja nikwambie kitu. Jamani. Wewe nani
Mambo haya. Unamkumbuka yule mdogo wetu mwingine tulifanyaga naye story kwenye nani pilika pili.
yule pale ilikuwa mambo ya mapenzi, mambo ya kesi. Nakumbuka vizuri.
Naye anaenda akazikwa.
Alizikwa.
Alizikwa nani?
Huyo kuna kijana mmoja naye tuliwahi kufanya naye mazungumzo hapa miaka ya nyuma kidogo.
Ndio.
Yeye alikuwa anatembea na binti huko, baba alimpa ujauzito wa binti. Sasa kesi. Sasa kwenye kuizika ile kesi ilibidi akazikwe yeye. Morogoro, kwa alienda Morogoro huko, Dumila huko
Hatari.
Kwa siku ngapi?
ndani. Hivi yule alizikwa siku ngapi? 3.
Siku tatu ya. Yeye alizikwa siku 3.
Na kesi ikaisha.
Alipigwa hivyo hivyo, alipigwa hivyo hivyo ya nani?
Kesi ikaisha.
Ya ganzi. Eti ganzi wanaita nini? Wanakupiga nini?
Nusu kaputi.
Nusu kaputi, unakufa siku 3.
Nusu kaputi. Ikaisha kesi.
Kesi ikaisha.
Kwa hiyo manake imani imemponya.
Imemponya imani yake.
Kwa sababu hata kwenye maandiko matakatifu yameandikwa ukiwa na imani hata ndogo kama punje ya haradani una uwezo wa
Sasa kwa unataka kusemaje? Kwa sababu huyu kijana mimi hata sijui kwanza hata anaimba nyimbo gani. Yaani kafanya alichokifanya akasukua siku 2 au kwa sababu hakumaliza mziko.
Mtu ni mwanamuziki huyo. Maskini.
Mimi nataka niseme kwamba hapana, mimi nataka kusema kwamba kipindi ambapo tunapokaa na familia zetu na watoto wetu, lazima tujue maisha yao yote yote, maisha ya haya kawaida na maisha ya kiimani, na tuwajaze imani kweli kweli. Kitu ambacho kilichotufanya tukafanikiwa sisi hapa, tuhakikishe kwamba wanapitia katika imani ambazo tunazozipitia sisi hapa, kwa sababu huko mtaani bwana kuna imani tofauti tofauti. Yani unaweza kukutana na mtu kafanikiwa, lakini watu wengine wanasimulia kwamba usimuone Mangi yule, wewe Mangi yule saizi yuko Freemason, na Freemason ni rahisi tu kabisa. Kamuone mzee fulani una milioni 5 hapo fresh, yani mambo yanakaa fresh.
Mtu anaenda eti anatafuta milioni 5, akati hiyo milioni 5 kuna mtu sasa hivi anatafuta shilingi 10,000 na akipata 10,000 ni anaizungusha, inaanza kumzalia maelfu kumi mengine huko, anaanza kupata malaki, malaki yale yanazalika, yanazalika, yanakuwa mamilioni, mamilioni, ni mamilioni, ni mamilioni, ni mamilioni, ni mamilioni.
Anaenda kumpa yule. Ni mtaji ule.
Mimi nataka kusemaje? Unajua, embu tu yani ifike wakati embu tuwaambie kweli, yani hali halisi ilivyo, watoto na vijana, kwamba yani hakuna kitu cha haraka ambacho utakipata.
Oh yeah.
Na tafuta mbinu ya kumuonyeshea yani mtoto kwamba ajue kwamba ili upate kitu fulani ni lazima ustruggle. Usiamini kwenye bahati eti kwamba wewe itatokea. Yani kuna mtu anakaa anategemea eti atakuta milioni 100, atakuta milioni 10.
Wewe wapi?
Wakulondosha huyo sasa hivi yuko wapi?
Anatembea anatoa jicho njiani, labda anaweza akakuta pesa. Kuna mtu eti anategemea kwamba yani afanye vitu fulani ili hivyo vitu vitokee. I say. Hebu tuwaambie tu kwamba bwana, mwambie sikiliza. Utaenda utafanya kazi. Utafanya kazi, lakini ukifanya kazi itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nakumbuka kuna baba mmoja nilisoma kisa, yeye anaelezea jinsi ilivyokuwa yani wakati babake anajitafuta. Kwamba yeye alikuwa anaamini kwamba ukishaingia kwenye mfumo wa ajira ni kwamba vitu vinakwenda tu. Kwa hiyo yeye akawa anajenga picha, akawa anamlaumu mzazi wake kwamba baba, wewe unafanya kazi lakini mbona haufanyi kitu fulani? Mbona hauna thamani nyingi? Mbona hauna mali hii? Mbona hauna kile? Mbona fulani unafanya naye kazi lakini yeye anacho kitu fulani? Mbona wewe hauna hiki na yule anacho kile pale? Na wote nyinyi mnafanya kazi eneo moja. Tatizo ni nini? Anakwambia akawa anamuona kama vile babake ni mzembe. Yani ni mtu ambaye hapendi kuwa na vitu vizuri, lakini akiwaangalia wafanyakazi wenzake na babake, mbona wana vitu ambavyo babake hana. Kwa hiyo akawa anamchukia kama vile babake ni mzembe.
Hana.
Akamwambia ni baba, mimi nikija kupata kazi na kuambia nitakupita baba kiuchumi. Yani nitakupa na vitu baba ambavyo wewe hukuwahi kumiliki kwenye maisha yako. Kweli Mwenyezi Mungu akamjalia kijana.
Ndio.
Akamaliza masomo yake, alipomaliza masomo yake Mwenyezi Mungu akamjalia akapata kazi. Tena wala hajasumbuka. Barua moja tu kapeleka kwenye kampuni na amepata kazi kwenye kampuni. Akasema sasa ni wakati wa mimi kumuonyesha babangu kwamba Na vitu vizuri.
Wa kumuonyesha baba.
Na nitamiliki vitu ambavyo yeye babangu hajawahi kuwa navyo. Sasa alivyokwenda Amadi kaenda kwa hiyo kampuni, ghafla kampuni ile kidogo ikapata changamoto ya kiuchumi. Kwa hiyo mshahara ukawa hautoki kwa wakati. Mshahara wake wa kwanza akaja kuupata baada ya miezi 3 tangu aanze kazi.
Sawa.
Si unaelewa vizuri? Sasa akaona mbona hatulipwi? Inakuwaje? Akampigia simu babake. Akamwambia, baba, huwezi kuamini, tangu nimeanza kazi mpaka leo sijalipwa. Akamwambia acha kazi. Babake akamwambia acha kazi. Niache kazi. Yeye acha kazi, tafuta kazi ambayo utalipwa kwa wakati. Sasa na hizi hela zangu, ngoja nizisubiri hizi hela zangu. Akamwambia lakini kwa kadri unavyosubiri ndivyo kadri unavyozidi kuwadai.
ndipo deni linavyozidi kuongezeka.
Sasa nikiondoka hela zangu nitalipwa kweli nikiwa nje ya ofisi? Akamwambia mimi nachokushauri acha kazi. Akakaa akasema ngoja kwanza nisubiri hela zangu. Kwa ina maana deni hizi. Alipokuja kulipwa alitegemea labda angelipwa pesa zote alizokuwa anadai. Lakini hakulipwa pesa zote, akalipwa pesa ya mshahara wake wa mwanzo. Kwa wakati huo akajikuta Analipa madeni ya mahitaji ambayo alikuwa anayatumia wakati ambao hakupata kipato chake.
analipa madeni.
Na akakumbuka kwamba alisema kwamba akipata mshahara wake huo atafanya hiki, atafanya kile, atafanya kile. Akaanza kuona kwa ina maana hapa safari sitaweza kununua samani hii hapa. Inabidi nilipe madeni, afu hichi kitakachobaki inabidi nikidundulize wakati nasubiri mshahara wangu mwingine nikilipwa.
mshahara
Akili ikaanza kumjia sasa. Baada ya mwaka mmoja alipokwenda likizo nyumbani kwao, akaambia baba, naomba unisamehe sana. Nilikuwa nakuona ni mzembe. Nilikuwa nakuona ni mtu ambaye hupendi vitu vizuri. Nilikuwa naona ni mtu ambaye yani wewe huna mipango. Lakini kumbe mambo yapo tofauti na namna ambavyo vile mimi nilikuwa natazama. Kwa sababu ni kweli saa nyingine unaweza hata ukaupata mshahara kwa wakati, lakini ukajikuta umepata dharura. Kuna vitu vingi unatakiwa uvifanye, lakini kuna gharama mbalimbali za maisha ambazo zinataka kipato hicho hicho. Lakini nikasahau mimi nilikuwa sijui kwamba labda kuna na wewe baba, nikaona kwamba una majukumu mengi ambayo ni ya lazima na muhimu, tofauti hata na hizo samani ambazo mimi nilikuwa naona kwa nini haununui. Kwa hiyo mtoto alipata funzo kwa yale maisha ambayo aliyaona pale kwa babake. Kwa hiyo sasa pia wewe mzazi unaweza ukamwambia hali halisi kwamba mwanangu, huko unapoenda usitegemee tu kwamba ukishika tu utakipata. Unaweza ukashika na kikakuponyoka. Usimuone yule ambaye yuko pale. Yule kabla ya kuwa pale alikuwa chini. Aliwahi kulala kwenye mkeka. Wewe umemuona leo wakati tayari ameshafanikiwa, lakini unataka kumfahamu yule kabla hajafanikiwa. Matokeo yake ndio haya, watoto wanataka vitu vya haraka. Wanataka wakazikwe. Wapo wengi.
Na milioni yake ngapi kaliwa hivi hivi?
Kuna binti tulishawahi kubonyeza link hapa. Alikutana na rafiki yake, rafiki yake anavaa vitu vizuri, brand kubwa kubwa. Rafiki yake akamwambia simple, unataka Dubai.
Maana so simple, simpoli.
Simpoli. Akamlipia ticket ya ndege yeye huyo dada. Akamwambia ninakupeleka sehemu utapata vitu vya thamani my friend. Ngaga Dubai.
Hii hapa.
Hii hapa.
Kakwea pipa.
Hii kafika pale akamwambia unafanya tu kazi tena. Akweli akafika pale kapokewa, nakwambia ile amepokewa, akalipwa malipo kabla hata hajaifanya kazi, kapewa mkataba kwa shauku, kasaini mkataba d d d d d d, hajataka hata kusoma. Jioni nakwambia kapelekwa kwenye malls kubwa kubwa, kapigwa shopping ya vitu. Sema, yaani asema jamani ni mimi naota aje mtu anipige kibao itakuwa ni mimi naota. Anakutana na zile, yani zile brand kubwa kubwa, wale madesigner wakubwa. Perfumes za millions of money. Si unaelewa vizuri? Vitu vyote akanunuliwa tofauti na yale malipo ambayo imeenda bag yenye dollars. Amelipwa. Akasema sasa after shopping usiku utakuja kuchukua kafanye kazi. Akachukuliwa yule binti, kapelekwa, akaja akachukuliwa na boti katikati ya bahari. Alichofanywa zile pesa zinaonyesha.
Anataka kujiua.
Watu wamuingilia mbele na nyuma, wengine mdomoni, mbwa wanampakaza haja kubwa kwenye usoni, wakamtupa kwenye mimaji ya bahari, afu akaenda akaokolewa, akaambia haya, hii ndo kazi yako kuifanya, malipo yako sio kulipa. Akaenda akamwambia rafiki yangu ndio hicho, akamwambia jamani, kwani mkataba hujausoma? Lakini hamna shida, utapona, hela si umepata, utajitibia, utakaa sawa.